Mchungaji Dorcas Rigathi amezindua kambi ya siku 2 ya matibabu bila malipo inayolenga mtoto wa kiume wakati wa ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Kisii. Kambi hiyo pia inalenga wahudumu wa matatu na waraibu wa pombe na dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kambi hiyo katika shule ya msingi ya Kisii, Mchungaji Dorcas alitoa wito kwa wale walio katika sekta ya uchukuzi kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya. Aidha, alihusisha uraibu huo na changamoto zinazokumba familia. Vilevile, Mchungaji Dorcas alizuru shule ya upili ya Kisii na chuo kikuu cha Kisii alikopeleka kampeni yake ya kunusuru mtoto wa kiume. Gavana wa Kisii Simba Arati alitambua kazi ya kumsaidia mtoto wa kiume katika sekta ya matatu na vyuo vikuu.
Ile mimi ambaye niko nayo ni kufikiria vile nyinyi mnaweza toka kwa hii tabu mko nayo, muachane madawa, muache bangi, muache mapombe na muache kuchoma hizo betri, kwa sababu tunahitaji nyinyi. Sasa mtoto kama wewe, my boy children, na mimi unajua, mimi nikisimama hapa mambo ile wengine wanasema mimi sina haja nayo, ile na haja nayo ni kuona nyinyi maisha yenu imebadilika.
Nataka nikukaribishe hapa. Umeongea wakati umeketi pale vile uko na hamu ya kuhakikisha kwamba jamii inayokuja, kwa sababu vijana wengi hawa watatengeneza familia na hawa watoto wataishi pamoja na sisi. Lazima tuwajibike kama serikali na serikali kuu na serikali ya ugatuzi.